13. Hata hivyo niliwakumbuka. Tukimaliza saa 10 sio mbaya.
Ah, la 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 la.
Tayari Yohana 6 kuanzia mstari wa 5. Umefika? Au bado bado? Tayari? Haya, tusome. Yohana 6 kuanzia mstari wa 5. Neno la Mungu linasema namna hii. Basi Yesu alipoinua macho yake akaona mkutano mkubwa wanakuja kwake. Alimwambia Filipo, tununue wapi mikate ili hawa wapate kula? Kumbuka ni mkutano mkubwa.
Sawa.
Aha. Na hilo alinena ili kumjaribu. Sio kwamba eti alikuwa na solution. Tunakwenda sasa? Kwa maana alijua mwenyewe atakalotenda. Unaona sasa? Yaani kabla challenge haijaja umeshapata solutions. Na umeshajua kutajitokeza uhitaji huu. Alafu na solution ni hii. Pokea hiyo neema katika jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Na hiyo alinena ili kumjaribu, kwa maana alijua mwenyewe atakalo. Kwa kumbe kwenye kila tatizo kuna cha kutenda ili kuli counter attack. Kwenye kila changamoto, hata kama unasema hapa hakuna, kutakuwa hakuna namna, tumefika mwisho, hakuna anaweza hii. Ni wewe umesema, sio kweli. Kwa Mungu kuna lazima kutakuwa na njia. Bahari ambayo haivukiki bila mashua, bila maboya, bila nini, Mungu alikuwa anaona kuna njia. Wakati wana wa Israeli wanapiga kelele, tutafanyaje? Tunakufa. Mungu alimwambia, msiwaambie wana wa Israeli wasonge.
Amen.
Ni jambo waingie kwenye maji wafe au? Namaanisha nini Mungu? Wasonge mbele. Yaani maana yake Mungu alikuwa anaona njia hata kama wao walikuwa hawaoni.
Njia.
Ni sawa na wakati Hajiri anakimbia kumpeleka Ishmaeli. Anaondoka na Ishmaeli baada ya kufukuzwa na Sara. Wakati maji yameisha, chakula kimeisha na wamefika katikati ya jangwa. Pale pale katikati ya jangwa, yani eneo ambalo walikatia tamaa. Hajiri akasema ninamweka hapa mtoto nisimwangalie anavyokufa. Hapo hapo alipomweka, hapo hapo kuna maji. Nataka unielewe. Wewe wakati unasema hapa leo tunalala njaa, sio kweli. Ni wewe umesema. Kwa hiyo wewe ndio umesema. Sasa kama umesema Mungu atafanyaje? Anakupa haki yako. Sio kwamba ndivyo ilivyo. Yaani wewe ukiona mwisho wa akili zako ni akili zako anyway, ndio maana ni akili zako anyway. Haina shida, ni kweli. Kwa hiyo usijaribu ukamuingiza Mungu kwenye huo ujinga. Yaani wewe na matatizo yako peke yako usiyahusishe na Mungu. Usio ukasema yani na mimi jambo nimeliombea mpaka nimekata tamaa. Ni wewe, sio Mungu. Yaani wewe ndio una matatizo, wala Mungu hayuko hata katika hilo. Yaani usimuingize Mungu. Usimuingize Mungu kwenye mambo ya kijinga. Kwa hiyo wakati Hajiri anakata tamaa anasema acha nisiangalie mtoto anavyokufa. Maandiko yanasema Bwana akamwita Hajiri kutoka mbinguni. Akamwambia Hajiri, Hajiri, kwa nini umemweka mtoto hapo afe? Huyo mtoto nakusudi naye ni mzao wa Ibrahim, kwa ajili ya Ibrahim baba yake, kwa ajili ya baba yake sitakubali afe. Ataishi, atakuwa mkuu. Kwake watatoka maseidi 10 na ngapi? 12. Watatoka watu wakubwa 12. Atakuwa kataifa na yeye. Kwa hiyo maandiko yanasema Bwana akayamfungua macho. Akafanya?
Akamfungua macho.
Alipofunguka macho akaona wazi, kumbe pale pale alipokatia tamaa ndio pale pale palikuwa na suluhu.
Kalabashadabaya.
Ndio maana maandiko pia yanatuambia bisheni nanyi mtafunguliwa, tafuteni nanyi mtaona, kwa sababu pale ambapo unasema sioni kitu kuna kitu. Yaani mara nyingi pale unaposema sioni kitu kuna kitu. Pale ambapo unasema sioni njia kuna mlango. Huwa anasema watu wabishi wa kubisha ndio wanaofunguliwa. Watu wabishi wa kubisha ndio wanaofunguliwa. Wale ambao wanakata tamaa kirahisi, you'll never make it in life. Haya maisha ni maisha kwa ajili ya watu wagumu, watata, watu wakatili. Maisha hayajatengenezwa kwa ajili ya watu soft kabisa. Haya maisha sio ya mahandsome na maqueen na mabeauty. Ni kwa ajili ya watu wenye sura ngumu, watu makatili wanaoliamini neno la Mungu kuliko chochote. Si mnakumbuka ile issue ya TV? Pale pale ambapo shetani alitaka nikate tamaa, nikasirikia wale jamaa kwa kuninyima airtime. Hapo ndipo kulikuwa na fursa ya TV yenye vingamuzi vitano.
Kutoka kwenye vingamizi viwili. Huwezi ukaona. Pale pale unapoamua kufia ndio kulikuwa na jibu. Wakorintho wa kwanza sura ya 10 mstari wa 13. Wakorintho wa kwanza 10:13. Jaribu alikuwapata nini?
Yes.
Isipokuwa iliyo kawaida ya wanadamu.
Ya wanadamu. Mm.
Lakini pamoja na hayo masuala ya jaribu na nini kweli lipo, hatukatai. Pamoja na hayo, Mungu ni mwaminifu.
Mm.
Kwa kitu pekee ambacho kinatupa credit kwamba kila jaribu lina mlango, kila changamoto inajibu hata kama hujaliona, ni ukweli kwa sababu ya uaminifu wa Mungu.
Mm. Okay.
Mungu ni mwaminifu, hata waacha mjaribiwe kuliko mwezavyo ili mpate kustahimili. Ndio maana anavyosema.
Mm.
Kwa hiyo atafanya mlango wa kutokea.
Mm.
Kwa sometimes inawezekana mlango usiwepo, lakini akiona umekuwa mbishi anautengeneza, atafanya.
Okay.
Kwa hiyo inawezekana kweli possibly wakati ajili anaangalia maji ya kuwepo,
Mm.
ila angekomaa akasema Mungu ni mwaminifu, Mungu aliyetufikisha hadi hapa, kwa nini haikuwa ni jana ndo hali ikawa mbaya hivi? Mungu aliyekuwa na angeanza ku acknowledge Mungu. Ghafla hata wala asingehitaji afunguliwe macho, macho yake yangefunguliwa na sifa, yangefunguliwa na shukurani, yangefunguliwa na heshima aliyompa Mungu akumfikisha hata leo.
Mm.
Watu wengi hamna miujiza kwenye maisha yenu, sio kwa sababu hamuoni, ila kwa sababu nyinyi ni wepesi wa kusahau Mungu alichofanya jana. Ndio shida yenu kubwa. Paulo na Sila, Matendo ya Mitume 16 mstari wa 24 na kuendelea. Matendo ya Mitume 16:24 na kuendelea. Paulo na Sila kilichowatoa gerezani sio kwa sababu walikuwa na funguo, sio kwa sababu milango ilikuwa legevu, ila ni kwa sababu alimpa Mungu utukufu kwa ajili ya yale machache ambayo wanayo hata kabla ya tatizo hili.
Mm.
Panapo usiku wa manane wakaanza kumwimbia Mungu nyimbo za sifa. Unafikiri walikuwa wanamsifia nini? Walikuwa wanamsifia Mungu kwa yale ambayo wamemexperience, hawakumlaumu kwa haya ambayo hawamuoni. Kwa sababu kweli ni huu, Mungu hapimwi kwa namna unavyojisikia au usivyojisikia. Mungu anapimwa na uaminifu wake, yuko kila mahali, kila wakati, kila saa, hata kama yuko kimya. Kwa hiyo wao walijua hiyo siri, Mungu yupo, na Mungu sometimes ni mkimya sana. Haongei ongei kila mara ingawa anaitwa neno. Kwa hiyo kazi moja wapo unaweza kumchokoza.
Mm.
Na viko baadhi ya vitu vya kumchokoza. Kimoja wapo ni sifa na maombi. Kwa hiyo akaomba na kusifu. Mungu akashindwa kujizuia, akaja gerezani. Sasa hawezi kuingia, milango imefungwa, lazima ifunguke. Ndio kanuni iko kwenye Zaburi ya 27 mstari wa 4.
Ah, la la la.
Inueni vichwa vyenu enyi malango, ili mfalme wa utukufu apate.
Mm.
Kwa hiyo ili mfalme aingie lazima vichwa lazima malango ya kwa hiyo milango ikafunguka kwa sababu God is coming. Nani anataka kufunga mlango? Nani anataka shida? Kwa hiyo alikuwa anaijua hii principle. Mungu ukiweza kumleta Mungu mahali, milango iliyokufungia haina namna, inabidi wakati namfungulia Mungu nimekufungulia na wewe tayari.
Mm.
Kwa njia gani moja wapo? Sifa. Njia moja wapo nyingine, maombi.
Maombi.
Sasa wewe hauna maombi, hauna sifa, una manunguniko na lawama. Kwa kweli mimi nimefanya kila kinachotakiwa kufanya, lakini sioni. Mimi mpaka saa ingine nafikiri labda neno la Mungu sio kweli. Ni wewe sasa, na unaendelea kubaki hapo.
Mm.
Kwa hiyo umbadilishi Mungu. Anayeumia kwanza ni wewe. Kwani Mungu anaumia?
Mm.
Mungu anateseka? Unateseka wewe. Unaumia wewe, yani unajiumiza zaidi.
Ah, la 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 la.
Unaelewa nachosema?
Amina.
Lakini kitu kingine ambacho kinamleta Mungu mahali ni maneno ya imani. Sio maneno ya imani.
Maneno ya imani.
Nimesema cha kwanza kusifu na kuomba, ambayo nimekupa huko.
Pili maombi.
Najaribu kuibia siri ambazo ni za kawaida zipo, lakini usifanyie kazi, unazidharau. Yaani mimi ni sifu tu, yaani mimi ni muinue Mungu. Sasa sio kwamba usifu kwa sababu ya tatizo, usifu kwa sababu Mungu ni Mungu. Usifu kwa sababu nataka kutoka kwenye tatizo. Mungu atajua huyu jamani mfanya biashara. Anataka kunitumia kwa utukufu. Anataka anitumie kama ufunguo. Lakini kama unamtukuza Baba, haijalishi. Wewe ni mwema. Wema wako haupimwi na uzuri au ubaya. Kama alivyosema Paulo, sio?
Mm. Mm.
Katika nyakati ambazo kuna nuru, wewe ni mwema. Wakati kuna giza, wewe ni mwema.
Yes.
So that's it. Hapo Mungu akigundua una hiyo mentality, jambo lazima litatokea.
Amen.
Sifa za dhati, sio sifa za matukio. Sio sifa kama silaha tu. Of course sifa ni silaha, lakini sio sifa kama silaha. Don't use God as a weapon.
Yes.
Usimtumie Mungu kama silaha. Mfanye Mungu kuwa sehemu ya kawaida ya maisha yako. Kwani maandiko yanasemaje kuhusu Yusufu?
Bwana akawa na Yusufu gerezani. Sio? Na ndiye aliyekuwa akimpa tafsiri za ndoto. Anawaotesha watu ndoto kwa lazima na anamrudishia tafsiri Yusufu. Ya kwanza ni hiyo, ya pili nimesema ni maneno ya imani.
Mm.
Musa na wana wa Israeli, wakati wana wa Israeli wanapiga kelele kwenye Kutoka sura ya 14, ule mstari wa 11 hadi wa 12, wana wa Israeli walipiga kelele, wakilaumu, wakinungunika. Musa, umetufikisha hapa. Kutoka 14 mstari wa 12 hadi 13. Walilalamika wana wa Israeli pale kwa sababu mbele kuna bahari, nyuma kuna jeshi, wakalalamika, wakanungunika, wakaanza kumuona Mungu ni muongo. Musa alichokifanya mstari wa 13 alisema nyamazeni kimya.
Mhm.
Alisema neno la imani. Bwana atawapigania ninyi nanyi mtanyamaza kimya.
Mm.
Sio kwa sababu jambo limetokea, alisema ili litokee.
Mm.
Kwa sababu kati ya vitu Mungu anavyopenda ni challenge. Ukimchallenge kwamba ili Mungu analiweza, hata kama alikuwa atakuja kufanya hili, au baadaye mtakwenda kunegotiate pembeni. Sasa kwa nini unataka nifanye? Lakini ameshafanya kwanza, ili proof kwamba yeye ni mwenye nguvu, yeye ni mwenye uwezo, yeye ni mwenye okay. Kwa hiyo Musa alimprovoke Mungu kwa maneno ya imani.
Mm.
Ndio kitu ambacho pia Yesu alikuwa anakifanya. Twendeni tukamwamshe, amelala. Mtu amelala kufa siku 4. Twendeni tukamwamshe. Ndio maana yake. Mtoto hajalala, hajafa, amelala. Acheni kulia. Hivi haya maneno yana sound kweli? Hivi wewe mtu anakuambia mtoto amekufa, tumeshaweka hadi vidole, tunajua mapigo hayapo. Madaktari wamepima hakuna kitu. Hapo sasa acheni, nyamazeni, unatuliza msiba. Hayo ndio yanaitwa maneno ya imani.
Mm. Mm.
Kila ambacho Mungu hajakisema, hata kama kinaonekana hivyo, hata kama kinasemwa hivyo, si sahihi. Narudia tena. Kila ambacho Mungu hajakisema, hata kama kinasemwa hivyo na kila mtu, hata kama kinaonekana, sio tena umesikia, umeona hivyo, sio kweli. Kwa sababu mambo yote yanayoonekana yametokana na vitu visivyo.
Onekana.
Kwa kuna raw material rohoni ya kuchange any situation. Kwa mujibu wa Waebrania 11:3. Kwa imani tunajua ya kwamba vitu vyote vilifanyika kwa neno la Mungu.
Mm.
Vitu vinavyoonekana vimetokana na vitu visivyoonekana. Hiyo ndio principle. Kwa hiyo hivi vinavyoonekana sio vya milele, ni vya muda, kwa mujibu wa Paulo kwenye Wakorintho wa pili 4:16 hadi 18. Msiviangalie vinavyoonekana, sio kwa sababu hatuna macho. Yaani maana yake vinaweza vikakupofusha ukasahau kuhusu visivyoonekana ambavyo ni utendaji wa nguvu za Mungu asiyeonekana.
Mm.
Kwa hiyo usiviangalie, ingawa ni kweli lakini sio kweli. Ni kweli fake, ni plastic truth. Kuna original truth ambayo ni neno la Mungu. Hivi vinavyoonekana ni vya muda, visivyoonekana ni vya milele. Kwa hiyo Musa akawatuliza watu hao. Yes, Musa akawatuliza watu mbele za Bwana. Alafu ile neno nimelipenda sana. Musa akatuliza watu mbele za Bwana.
Baba.
Kumbe watu walikuwa wanapiga kelele mbele za Bwana. Ni kwa sababu tu hawamuoni Bwana, kwa hiyo anaamini hayupo. Kwa hiyo kelele zinaendelea, Mungu yuko wapi? Bwana Yesu uko wapi? Mpenzi wangu rafiki, njia gani umekwenda? Sasa Musa yeye alikuwa anamuona Bwana. Kwa hiyo alikuwa anajua tu Mungu ni mwaminifu. Hata kama wewe naye alikuwa hamuoni kama wao, lakini aliamua kuongea maneno ya imani.
Imani.
Acha nikupe mfano wa neno lingine la imani. Ezekiel 37 mstari wa kwanza kabisa. Roho ya Bwana ikaniinua ikanipeleka hadi katika bonde.